Habari yako?
How are you?
Simama, sio nzuri.
Stand. It's not good.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Sanawari.
Eh? Tushakutana mimi na wewe?
Have we ever met?
Lini?
When?
Jumapili.
Yeah?
Jumapili.
Jumapili. Sasa mbona unashikilia kifo?
She says on Sunday. Why are you holding on to death?
Hmm? Dada,
Be.
Sister?
unajua nguvu ya kuongea?
Ndio.
Do you know the power of speaking?
Ha?
Ndio.
Umeshajiandikia kufa.
You have wrote and signed death.
Ulimi ni kalamu
A tongue is a pen of an expert learner.
ya mwandishi stadi. Ha? Ulimi?
A tongue, the tongue is a pen of an
Ha? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
expert learner.
Ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi.
The tongue is a pen of an expert learner.
Mwanangu wewe, kuna kitu nataka ubadilishe chapu.
My child, there's something I want you to change,
Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya kwako sasa hivi.
because there's something that God has purposed to do to you at this hour.
Amina mtumishi.
Kabla ya kila kitu, wewe si mkweli
Before anything,
Ndio.
na ulikuwa wa maana.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Sasa kwa nini usiachane na kila kitu alafu ubaki wewe?
why don't you leave aside everything
Kweli.
Hmm?
and be alone?
Ni kweli.
Kuliko kuyapa nguvu mambo ambayo yamesha kuacha
More than giving power things that have already left you
na ukapoteza na maisha yako.
and you've lost your life.
Kweli mtumishi.
Huyu dada namuona barabarani anakatiza barabara, lakini anakatiza barabara akiwa na machungu
I see her in a road crossing, but she's crossing the road in bitterness and the car is hitting her.
na gari inamgonga. Ameshafikia pabaya huyo.
She has gotten into a bad state.
Anaweza akatembea alafu akajikuta kichwa kiko kwingine kabisa.
She might walk and she'll be in a lot of stress and she'll find herself in an accident.
Na msiniulize nimeonaje, sababu macho yangu na kwenu haifanani.
Don't ask me how I see, because our eyes do not resemble.
Sema Yesu inuka.
Yes.
Say, Jesus, arise.
Dada yangu una miaka mingapi?
How old are you?
32.
Una watoto wangapi?
How many children do you have?
Na mapacha wawili na wa kiume mmoja.
Pole.
She has twins and one child.
Hata hivyo Yesu ni Bwana. Kwanza watoto ni faida.
Even today, Jesus is Lord. Children
Sema basi watoto faida.
Watoto ni faida.
are a blessing.
Hakunanga mtoto mkosi.
There's no child that is misfortune.
Watoto ni faida.
Children are prophets.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Back to Eden.
Rudi Eden.
God is good.
Oh yes.
Mungu ni mwema.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Sema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Say God is good.
Wakija wanaokufa hapa wanafufuliwa.
When people who are dying here, they come, they will be resurrected.
Oh yes.
Chukua na hii hapa. Sawa?
All right.
Eh? Huh?
Asante mtumishi.
Sasa mbona unalia tena na nimesha kufikisha?
Why are you crying and you're already at Eden? This is prophetic deliverance that is taking place.
Vipi mama?
It has been revealed that the lady had uttered with her own tongue that it is better to die.
Kwani wewe ni mtoto ngapi?
Wanne.
What's the order of your birth?
Kwenu.
Ndio.
Nyuma yako kuna watoto wangapi?
Behind you, how many children are there?
Watoto dada zangu wako watatu, mimi wanne.
Nyuma yako baada ya wewe kuzaliwa kuna wangapi?
After you're born, how?
Kuna watatu.
Kuna watatu.
There are three more siblings that she has.
Wa kiume
Wawili.
na mmoja wa kike.
Ndio.
Sema Yesu msaidie.
Yesu msaidie.
Say, Jesus, help her.
Hakuna kitu kigumu kama kubeba kusudi la familia alafu hauna mtetezi.
There's nothing that is hard as carrying the purpose of the family. Then you have no defender.
Msaidie.
Deliverance is taking place from the words of death that she had uttered with her own tongue.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus. We see God's restoration, viewers all over the world.